Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Tunakuangazia gazeti pekee ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii. Gazeti lenyewe ni gazeti la Champion Jumatatu. Habari picha kupitia gazeti hilo linasema hivi: Mtunisia huyu Kagere ni mtu haswa. Mtunisia huyu Kagere ni mtu haswa. Kwa milioni 800 Yanga yatua kwa striker wa mabao. Amefunga mabao 29 katika mechi 23 msimu huu. Nimchezaji bora wa ligi kuu Ethiopia. Nitaomba nirudie pale pale ambapo nimeanzia. Kwa milioni 800 Yanga yatua kwa striker wa mabao. Amefunga mabao 29 katika mechi 23 msimu huu. Nimchezaji bora wa ligi kuu Ethiopia. AS Vita kwa Djuma, Yanga wamepata mashine. Kisa Edward Charles Manyama, Simba waifuata Azam. Yanga yatua Stars kuzoa striker Kabangu na wasubiri Simba tu nije. Aliyeiua Malawi anawindwa na Yanga. Aliyeiua Malawi anawindwa na Yanga. Hapa naona picha ya John Raphael Bocco. Je, unahisi ni kweli Yanga Sports Club wanamwinda John Raphael Bocco? Hilo ni gazeti ambalo limetrend, ukiangalia habari zote kupitia gazeti hilo zote zimetrend zaidi katika mitandao ya kijamii. Nitaomba nilipitie kwa haraka haraka ili tuweze kumalizia habari hii. Ni kwamba Mtunisia huyu Kagere ni mtu hatari haswa. Kwa milioni 800 Yanga yatua kwa striker wa mabao. Amefunga mabao 29 katika mechi 23 msimu huu. Nimchezaji bora wa ligi kuu Ethiopia. AS Vita kwa Djuma, Yanga wamepata mashine. Kisa Edward Charles Manyama, Simba yaifuata Azam. Yanga yatua Stars kuzoa striker Kabangu na wasubiri Simba tu nije. Aliyeiua Malawi anawindwa na Yanga. Hilo ndo gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo, gazeti la Champion Jumatatu ya tarehe 14 ya mwezi wa 6 2021. Hii ni gazeti ambalo limezungumzia zaidi usajili kuelekea msimu ujao wa 2021 2022. Je, kuhusiana na striker huyo wa Yanga ambaye katika mechi 23 amefunga mabao 29, unahisi mchezaji huyu kweli takwimu hizo ataweza kuzitengeneza akiwa ndani ya Yanga, yani katika msimu ujao katika ligi za ndani lakini pia na kimataifa? Share maoni yako kwenye comment section. See you next, bye bye.